Kuendelea kutengeneza system aliyokuwa anatengeneza mama yake samaki, mama yake mayai. Tukishaweka humu, lazima tutengeneze system ile ya kuanza kucheza cheza kama alivyokuwa anayafanya mama yao ili aweze kuangua vizuri. Ukiangalia vizuri hii jagi unaona mayai yake yanacheza cheza. Yanavyocheza cheza hivi ndio uanguaji unaoanguliwa. Hawa mayai unaona chini kuna mayai, juu kuna vifaranga. Kifaranga kinachoanguliwa kwenye mayai humu kinapandishwa na maji, kinakaa kwenye area hii. Kwa maliza masaa 12 kwenda 16, maji atakibeba, atakiingiza kwenye nanilia hapa kifaa maalum, maji yatapelekwa, mayai kifaranga kitapelekwa mpaka kwenye zile tray zinazoonekana kwa upande wa pili. Hizi tray ni maalum kwa ajili ya kupokelea vifaranga vinavyoanguliwa kutoka kwenye jagi la mayai. Hii tray ikishafika hapa inapokea vifaranga kati ya vifaranga 20,000 hadi 25 mwisho. Kwa hiyo ikishafika hivyo idadi, tunabeba vifaranga tunavitoa hapa, tunabeba hii tray, tunaleta tray nyingine tunaweka hapa kwa ajili ya kupokea vifaranga vitakavyokuwa vimebaki kwenye ile jagi. Ukishaviweka hapa, ukiangalia hivi vifaranga ukiviangalia vinakuwa vinabakia kina yai tumboni. Kwa wataalamu wanaita yolk sac. Hiyo yolk sac inaweza ikaisha samaki anavyozidi kuogelea. Ukiangalia hii beseni ni ndefu tofauti na jagi ilivyokuwa ile ya maji. System ya maji inaendelea kama ilivyokuwa jagi la maji ilivyokuwa. Hii beseni ina urefu ulionao inasababisha samaki akiogelea hiyo yolk sac yake iweze kuisha kwa muda wa siku 3 kwenda 5 kama kuna joto la kutosha. Hasa baada ya hapa yolk sac ikiisha kwenye yai, kwenye tumbo la samaki, samaki atahitaji kula. Sasa akihitaji kula, tunamhamisha kutoka kwenye tray hii tunampeleka kwenye nasa alikoanza kumlisha chakula ambacho kinapashwa ale samaki wa saizi ile. Samaki wakishatoka kwenye ile beseni wataletwa huku kwa matenki kwa ajili ya kuanza kula chakula. Ukiangalia matenki kuna matenki tofauti tofauti. Kila tenki inaweza kubeba vifaranga 45,000 tu. Kwa hiyo ukishatosha 45,000 tunahamisha kwenye tenki lingine. Na humu samaki watakula humu kwa chakula mpaka siku 21. Baada ya siku 21 basi ndio tunaweza tukaweka kwenye sehemu maalum nasari kwa ajili ya kusubiria wateja kuuza vifaranga mbegu wa samaki.
Mtazamaji unayejiunga nasi sasa hivi unaangalia Star Television na hiki ni kipindi cha Amka na Badilika. Amka na Badilika, Wake Up and Change, kinachokuijia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 11 na nusu mpaka saa 12 na nusu na kurudiwa kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 9 na nusu mpaka saa 10 na nusu. Mtazamaji, kama kwa namna moja au nyingine na wewe pia ungependa kumiliki bwawa lako wewe mwenyewe na kuendesha ufugaji wa samaki aina ya sato, unakaribishwa kuwasiliana na timu ya Amka na Badilika ambayo itakuunganisha na wataalamu wetu, lakini pia utapata fursa ya kuwatembelea wafugaji wa namna mbalimbali kama vile Bwana Hamisi na wengine wengi ambao timu ya Amka na Badilika imekuwa ikifanya nayo kazi. Mtazamaji, timu yako ya Amka na Badilika inapenda kukujulisha kwamba semina zetu ambazo tumekuwa tukiziendesha katika mikoa mbalimbali Tanzania zimeanza tena. Baada ya kumaliza semina katika jiji la Dar es Salaam, sasa tutakuwa katika jiji la Mwanza siku ya tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2015 katika hoteli ya Gold Crest katika jiji la Mwanza. Semina hiyo itaanza saa 4 asubuhi na itaendelea mpaka saa 2 usiku. Na katika semina hiyo, mtazamaji, tutajifunza mambo mengi ikiwepo kilimo cha kisasa chenye tija katika greenhouse. Pia utapata nafasi ya kujifunza kilimo cha uyoga, ufugaji wa samaki, ufugaji wa kuku chotara, ufugaji wa kware, ufugaji wa nyuki na miradi mingine kadha wa kadha ambayo ina tija kubwa sana katika maisha yako. Kama nia yako ni kuhudhuria katika semina hizi, basi wasiliana na namba inayohusika ya Amka na Badilika ili uweze ukajisajili, manake siku zote nafasi zinakuwa ni chache sana. Karibuni sana watazamaji. Na watazamaji, tukiwa tunafika ukingoni mwa kipindi chetu, tungependa sasa kuwasikiliza watazamaji tuliokuwa tumewatembelea walikuwa na nini cha kutuambia wakati tukihitimisha ziara yetu katika mabwawa yao. Karibuni sana.
Hapa maendeleo niliyoyapata, kwanza imekuwa kwamba kama eneo la utalii vile vile, alafu nimepata mabwawa mawili kama hivi.
Kwa kutumia nguvu zangu bila kutumia mkopo aina yoyote. Hayo nayo vile vile maendeleo, kwa sababu maendeleo yako aina nyingi, lakini maendeleo vile vile ni maeneo ya mfano vile vile wazangu kuja kujifunza, kwa sababu hapa sasa hivi ndio mara yangu ya kwanza, nategemea sasa hivi nitavuna, naamini nitapata pesa. Kwa hiyo naomba wadau wote muje kuniunga mkono. Kuna ndugu zangu Wahindi, mabohola, watu wa mahoteli. Hapa unapata samaki yule pia, nasikia China huko ukienda kwenye hoteli unavuliwa samaki hapo hapo unakaangiwa hapo hapo. Sasa hapa mimi niko yani kilomita 15 tu kufika Dar es Salaam katikati ya mji. Kwa hiyo ni karibu mno, unaweza kumchukua samaki mbichi ukaenda kumpika wakati huo nyumbani ukapata kitu piwa kabisa, sio samaki aliyekaa kwa muda mrefu kakaa kwenye mabarafu na nini. Kwa hiyo naombeni wadau, ndugu zangu wa Tanzania, tuje tuungane mkono. Hivi ndio mambo yenyewe ya kuinuana. Kingine naomba Watanzania wenzangu, mimi eneo hapa nina eka karibuni eka 2.5. Nina maji kama ninavyosema, nina maji ya asili, nina maji ya kisima ndoo, nina maji ya kisima kirefu. Kwa hiyo nakaribisha wabia wa aina yote, anayependa maendeleo. Tunaweza kuwa na kijiji kama cha mfano hapa kwa ajili ya watu kuja kujifunza. Tunaweza kupata hapa kilimo hapa cha greenhouse, wenzetu tunasikia wanakimbizana mambo ya greenhouse. Kuna ulimaji wa yoga, kuna ulimaji wa bostani, kwa sababu na maji ya kutosha kweli kweli na ardhi nayo.
Mimi naitwa Ezekiel Karaure, hasa hasa najikita katika kilimo cha ufugaji wa samaki. Nina mabwawa 6 hapa, yakiwa na ukubwa wa mita 15 kwa 10, eneo lake likiwa square mita 150. Katika kila bwawa kuna samaki wengi, lakini hasa ni samaki kama 1500 katika kila bwawa. Wamekaa kwenye bwawa kwa muda wa miezi 8 wakilishwa na kutunzwa kufuatana na masharti yanayohitajika katika kufuga samaki, na sasa wamefikia umri wa kuuzwa. Ninapendelea kuuza kwa aina mbalimbali. Kuna wale wanaohitaji samaki wachache kama samaki 50, samaki 100, labda wanaofanya kazi kwenye hoteli au wanaoendesha mahoteli wanakaribishwa kuja kununua labda katika kilo. Lakini vile vile ningependelea watu ambao wana uwezo wa kuja kununua bwawa zima, wakija na magari yao hapa ambayo yako refrigerated, wanaweza wakavuna bwawa zima, tukaelewana bei, wakachukua samaki wote ili tusafishe mabwawa tuanze kupanda samaki wapya.
Na watazamaji wetu, bila shaka mmeweza kufaidi vilivyo mahojiano ya leo ya Bwana Hamisi pamoja na timu ya Amka na Badilika, na vile vile mmeweza kupata elimu ya kutosha kupitia dokta wetu kijana, Dokta Ubora, ambaye ametueleza pia vile vile nini inakupaswa kufanya kama wewe mfugaji wa samaki. Wito wetu ni nini? Wito wetu kwanza kabisa, tuwaunge mkono vijana wetu, vijana kama Hamisi ambao wameanza kutoka chini katika biashara za kimachinga mpaka wamefikia hapa walipo, wanastahili kuungwa mkono na Watanzania wote. Na wito wetu ni kwamba wale mliopo Dar es Salaam na maeneo ya karibu, wenye mahoteli, wenye mahospitali, wenye taasisi mbalimbali ambao mnahitaji vitoweo, samaki wanapatikana, na tuwaunge mkono vijana wetu na wazee wetu kwa kwenda kununua samaki. Lakini wale pia wanaohitaji kuendesha mradi wa samaki wanaweza vile vile wakaenda kujifunza kupitia kwa watu kama Bwana Hamisi. Kutoka timu ya Amka na Badilika, tunapenda kuchukua fursa ya pekee kuwashukuru nyote kwa kuwa nasi katika kipindi hiki kwa muda wa saa moja iliyopita, na tungependa kuwakaribisha muambatane nasi katika vipindi vyetu vya Amka na Badilika vinavyowaijia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 11:30 mpaka 12:30 na kurudiwa kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 9:30 mpaka saa 10:30. Mpaka wakati ujao, mimi pamoja na timu yangu ya Amka na Badilika tunapenda kuwaaga nyote tukiwaambia kwaherini.
Ni mwanadamu.